Salim rafiki yangu popote ulipo na unapoendelea kunisikiliza leo, nataka nikupe mbinu 5 za kuweza kuishi na mtu yeyote duniani kibiblia. Watu leo tupo duniani lakini hatujui namna ya kuishi na watu. Kuna watu Mungu anatuonya kwao lakini hatujui. Kuna watu Mungu anatuambia kwamba wao ni watu hatari lakini hatujui. Lakini kuna vitu vingine vinaendelea kwenye maisha yetu kwa sababu tulitengeneza milango ya watu kuja kwenye maisha yetu na kutuumiza. Lakini pia Mungu ametupa neema ya kuweza kuishi na watu wa kila aina. Ndio maana Mungu akasema hata itafikia hatua utakapompenda Mungu anaweza kupatanisha hata adui zako. Lakini pia anaweza kufanya kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao, wanaweza kupigana na wewe wasikushinde. Soma Yeremia 15 mstari wa 19 mpaka 21 na Yeremia 1 mstari wa 18 mpaka 19. Kwa hiyo ukisoma Mithali 18:24, kwanza hiyo ni kanuni ya kuishi na watu. Maandiko yanasema Mithali 18:24, maandiko yanasema ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambataye na mtu kuliko ndugu. Kwa hiyo usifanye marafiki wengi, ni kwa ajili ya uangamivu wako mwenyewe. Hiyo ni kanuni ya maisha na ni kanuni ya Biblia. Kanuni ya pili, Mithali 25 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi, yanasema mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi. Hiyo ni kanuni lazima uizingatie. Ukiingia kwa jirani yako sana, utatengeneza uadui na utakuwa ni mwanzo wa kuchukiana, na hapo ndipo vita itaibuka. Lakini kanuni ya tatu, ukisoma Mithali 25 mstari wa 18, maandiko yanasema mtu amshuhudiaye jirani yake uongo ni nyundo na upanga na mshale mkali. Kwa hiyo usimshuhudie mtu yeyote, awe rafiki yako au jirani yako au ndugu yako au hata adui yako kwa uongo. Ina maana utaharibu na Mungu atakuacha na utakosa tumaini. Hiyo ni kanuni ya tatu. Kanuni ya nne, ukisoma Yeremia sura ya 12 mstari wa 16. Yeremia sura ya 12 mstari wa 6, nataka nikufundishe jambo hili. 12 mstari wa 6, maandiko yanasema kwa maana hata ndugu zako na nyumba ya baba yako wamekutenda mambo ya hila, naam wamepiga kelele nyuma yako, usiwasadiki wajapokuambia maneno mazuri. Kwa hiyo Mungu anakuonya uwe makini na ndugu zako, uwe makini na wanafiki na wambea, uwe makini na watu wanaosema, wanaopanua mdomo sana, maana hao watu watakuwa ni hatari kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama unataka kuishi maisha na watu duniani vizuri, usiwe na vikwazo na vizuizi. Lakini kanuni ya tano ni Luka 12 mstari wa 49 mpaka 53. Luka hiyo ni sawa na Mathayo 10:34 mpaka 39. Sasa nataka nikusomee haya maandiko. Tuanze na Mathayo 10, Mathayo 10 na Luka 12 mstari ule wa 49 mpaka 53 na Mathayo 10 mstari ule wa 34 mpaka 39. Maandiko yanasema jihadhari na ndugu, maana adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Kwa hiyo jihadhari na ndugu zako, jihadhari, maana wale watu wanaweza kufungua milango ya giza na kuanza kukushambulia. Lakini mwisho kabisa ni Yeremia 15:19 mpaka 21 na Wakorinto wa pili 6:14 mpaka 18. Maandiko haya yote yanagusia juu ya jambo la kujitenga na watu wasio sahihi. Linazungumzia juu ya ili tuweze kuwa Mungu awe Mungu wetu na aweze kutusaidia na tuwe kinywa cha Mungu na Mungu awe baba yetu, ni lazima tuwaondoe watu wasio sahihi, tuondoe watu wasioamini, watu wanaotaka kuleta giza kwenye maisha yetu na watu wanaoshambulia. Kwa hiyo tuondoe kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, Yeremia 15:19 mpaka 21. Lakini pia tujitenge na watu wote wasiomtii Mungu na kumheshimu, na tujitenge nao, kusoma Wakorinto wa pili 6:14 mpaka 18. Nawapenda, God bless you, be a shining star in Jesus name. Shalom.